Hawa ni mwanafunzi wangu hapa, namuelekeza jinsi ya kufungua simu ili aweke kioo Infinix hiyo. Unaona anavyotetemeka mwanafunzi wangu huyo. Namuelekeza jinsi afungue simu, aweke kioo hapo kipya. Shilingi 45,000 tu kioo kipya hicho hapo hicho. Fungua vizuri mwanafunzi wangu, fungua vizuri.
Sawa mwalimu.
Moja
Nataka nielewe niwe kama wewe.
Unatamani ukiwa mkubwa wewe kama mimi vile.
Wewe nani?
Usijali, usijali, kazana, kazana, kazana. Kubadilisha vioo sio ufundi. Ufundi ni kutengeneza.
Au sio?
Eh,
Kakae mahali katika hoteli nzuri,
Ndio hivi?
Ndio hivyo.
Swali langu moja. Kwani Simba hajawahi kufunga goli tano?
Cheki unavyohangaika mwanafunzi wangu, ila mdogo mdogo ndio mwendo utaweza.
Kuna nati niliacha.
Kuona tulisahau, pole sana mwanafunzi wangu.
Wao Simba hajawahi kufunga Yanga bao tano. Wameshafunga.
Anafungua na chini hapa kwa sababu kioo chenyewe kina mkanda wa juu na chini na mikanda miwili.
Sio kitu cha
Ndio maana anafungua juu na chini mwanafunzi wangu.
Na pia uangalie nani anafunga hizo goli tano. Nani na kwa kiwango gani? Yaani nani anafunga goli tano? Na wewe ukoje? Na wewe ukoje? Ama wewe uangalie mambo haya. Unajua ili ufanikiwe chochote lazima ukubali kama kuna
Naweka hapa kwenye mashine. Ndio hapa.
Anaweka kwenye mashine ile afanyaje? Abandue kioo.
Mambo mawili: kujua madhaifu yako na kuchukua
Hii ni pasi ya kubandulia kioo.
Walio nao wenzako. Hiyo kukubali. Ndio. Lakini unapoamini kwamba wewe
Angalia kama tayari. Hapo anaitoa hapo, anabandua kioo hapa ili akitoa ile kioo kipya mwanafunzi wangu.
Na sitokea penalti pale.
Anatamani akiwa mkubwa awe kama mimi. Ramadhankusi hapo naongea.
Kwenye simu. Lakini na hao ambao
Hii ni pachi nampa atolee kioo.
Ahadi yao ilikuwa bwana ushindi wa kawaida kavukavu.
Kuwa makini mwanafunzi wangu.
Kavukavu 200.
Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Kuanzia goli tatu na kuendelea inaongezeka 100 kila goli. Kwa hiyo ikiwa mfano 200 bila ile simeshamba mbili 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 moja milioni 200. Tatu moja, tatu bila 300. Nne bila 400. Tano bila 500. Ilipofika 500
Hapo kasha disconnect beki, anafuatia hapo ana disconnect mkanda wa kioo.
kocha Watafika 600 utakueleza kaputa. Kwa sasa mimi naelewa hizi doti kwa nini naziunganisha. Hayo mawasiliano ya mwanzo hayo baina ya hapa wenyewe wale ndio ilifanya mpaka itafuta cheni sasa, na hiyo cheni ikaenda mpaka kwa huyo ambaye unayemuona hiyo cheni.
Wale wawili Hapo nimeelewa.
Hichi ni kioo cha Infinix.
Na ndio maana kama juzi ulipomsikia yule msemaji alisema kwamba msimu ulioisha nasi alipata tabu sana, tabu sana kuzuia. Tumeamua kumuondolea yale makapikapi yale, tumemletea vyuma.
Hapa anabandua beti ndio kalitoka lika pembeni ili afanye kazi yake kwa ufasaha.
They do have a timeout. Decide not to use it. Curry, way downtown. Bang! Bang! And that will be the position. Fernando Alonso refuses to give it up, but he'll have to. And Ocon moves up to 8.
Hapa anatoa mashine ili apate urahisi wa kufanya kazi yake. Kwa wanafunzi muelewa kama huyu hapa huyu ni raha sana. Sio wengine vichwa vigumu anakujaza hewa tu. Anakaa ndani hata ya mwezi mmoja anajua kubadilisha system charge na kioo tu. Lakini wapo mwanafunzi wangu yuko vizuri sana yani.
Sasa kuna elekeza kama una nati sasa ndio anakuja simu mtu huyo.
Kasahau nati hapo mwanafunzi wangu. Unajua bado mwanafunzi huyu. Fungua vizuri mwanafunzi wangu nati huyu.
Mainjinia.
Karibu faza.
Asante, vipi hali?
Salama.
Mambo zaidi.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Utakuwa na kava ya hii?
Kava hii simu hii hapana, hii sina faza.
Hapa kuna. Kuna.
Ili mpaka upate simu used kama hiyo ndio utapata ya housing kwa mafundi tukazunguka.
Shida yangu kaka, sio hii ile ya ile mpira ya kuvika ile kuangusha simu yangu.
Hebu angalia.
Sio kama nataka huo mfuniko, huo mfuniko hauna shida. Na kwa kuwa nimeshanunua ule basi nimepiga na super glue kuachia wakati wote.
I never say Messi is the special here because everything
Maana
Sawa. Hii sina hiyo.
all the time. So
Hiyo zunguka zunguka kwa mafundi utapata.
kwa mafundi
Hapo njia panda kuelekea Kivule hapo. Pale hapo kuna mafundi pale.
wale kina nani wale?
Mafundi lama pale.
La.
Nenda pale kajaribu. Ukikosa
Nitapata ile plastic.
nenda kwa
Ah, nitaenda Banana bwana nipate.
sawa kama unaenda Banana.
Kama mpya maeneo hayo yote nimepitia hamna.
Ah, kwa hizo zinapatikana used hizo. Kama mpya mpaka Kariakoo labda unaweza ukapata.
Ah, ni kazi gani bwana? Simu yenyewe hii nayo nani? Sana nitaiweka ikae nyumbani.
Sasa International Volley hii hapa, International Volley, International Volley bwana, inasimamiwa na
Au mimi na kisimu changu nimeweka mkanda mpya, lakini nafikiri sijui kina shida gani
Mkanda upya wa
Azam TV. Yes, tupo na Azam TV.
wa kuongeza sauti.
Azam TV wanakuambia kama uki burudani imekwisha, ndio kwanza
ile haifanyi kazi ama
Ile ya kwanza nafikiri ilikuwa imekatika wakaiunga kijanja.
inaanza bwana. Kwa wapenzi wa burudani, Azam TV wanaendelea kuhakikisha hubanduki kwenye televisheni yako, kwani kupitia chaneli za Azam TV wanakuletea burudani mbalimbali.
Sasa imekuwa haipandishi sauti. Nimeweka mkanda mpya. Sasa hivi upande mwingine inatoa sauti, upande mwingine haitoi sauti.
Katika burudani ya soka Alhamis ya tarehe 8
Kwa mfano kwenye mtu akikupigia hivi
mwezi huu wa 8, yani leo tunavyozungumza ni kesho kutwa, siku ya nane nane
inalia, lakini ukipokea hapa tena haisemi.
Ah.
bwana, tunakwenda kufungua msimu mpya wa NBC Premier League na
Kuweka mziki nini, kila kitu safi.
Hiyo itakuwa spika ya juu, hiyo ndio yenye matatizo.
nusu fainali ya Ngao ya Jamii, matajiri wa Chamazi Azam FC ukipiga na wagosi wa Kaya Coastal Union.
Mpaka vile tuiangalie vizuri ili tukupe gharama.
Kulikuwa kuna bato hapa mapema
Kama baadaye ukipata muda
Na sio baadaye tena, inabidi
Mechi nzuri sana hii
au
mpaka niiandae nyumbani.
ya kuitazama.
kesho au kesho kutwa, ni wewe tu muda wako.
Utaitazama mechi hii, mchezo ambao utachezwa katika dimba la New
Inabidi mpaka niiandae nyumbani.
Sawa faza.
Amaan Complex Zanzibar pale saa 10 jioni. Kwa tunaanza mapema pale saa 10 jioni, alafu baada ya hapo kuna nusu fainali ya pili Kariakoo Derby, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Haya, karibu sana.
Mechi hii itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam saa 1 usiku. Michezo yote hii ya nusu fainali itaruka mubashara kupitia Azam Sports 1 HD.
Kashatoa kioo hapo mwanafunzi wangu hapo.
Msimu mpya wa soka unaanza mwezi huu.
Anajiona, si unamuona? Mwanafunzi wangu anamwanya.
Ligi kuu soka NBC, CAF Champions League na Confederation Cup, La Liga, Serie A, Bundesliga, Saudi Pro League, Carabao Cup. Ligi zote hizi zitakuwa mbashara ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV.
Hicho kiwavu kiache tu mwanafunzi wangu.
Umesikia orodha hiyo?
Chukua kioo hapo.
Kwenye tamthilia ukianza na chaneli ya Azam 1 bwana, unapata tamthilia kali ya Brave and Beautiful,
Alafu na simu yangu line namba 1 haitumi message, inakuwa ni shida ya nini?
Laini namba 1.
kuna Legacy, kuna The Good Doctor na Passport to
Bata na smart.
Mfuniko.
Freedom. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia zilizotafsiriwa kwa Kiswahili kupitia Azam 2 unafurahia tamthilia kama ya Karma, kuna Golden Boy na Alpaslan.
Hiyo lete mpaka tuiangalie, tuifanyie uchunguzi. Hapo ndio tutakupa majibu ya uhakika.
Wale wa tamthilia za nyumbani kupitia sinema zetu unaburudika na Bunji pamoja na Connection.
Inabidi uchunguzi mpaka uifungue. Unaanza kuichunguza kwanza hivi hivi.
Kwa burudani hizi na nyingine nyingi, lipia mapema kifurushi cha kisimbuzi chako.
Haraka haraka namna hii.
Kwa haya yote tunasema Azam TV si banduki ngo.
Toa password hapa.
Unachomokaje? Kwa mfano, bwana, burudani inaendelea kwa kweli. Ambangile yupo hapa, Nasri Hatim, mimi naitwa Ahmed Abdallah.
Hili ni box la vioo.
Hiyo.
Safari hii inakwenda kutamatika pale saa 9. Ijumaa kwema? Mambo yanakwenda.
Laini mangapi ushawahi tu message?
Tayarisha kwa msimu mpya
Eh?
Laini mangapi?
Jamaa moja.
na kiawe yanakuwa.
Hiyo yale.
Kuna kali kwa mbali hivi, lakini sio mbali bwana.
Haya hapa.
Heka heka zimeanza.
Sogeza siku mbele
Dakika 90 ndo msema kweli.
Bwana, dakika 90
Ndo msema kweli wa mipango yote ambayo mmeifanya kuelekea msimu ujao.
kweli.
Mbivu na mbichi tutajua.
Maneno yote yale tunaweka pembeni.
Hiyo ni touch.
Tunacheza mpira.
Sasa usajili tena kuna zinakuwa zinaagaaga usajili tena ndio
No?
Hiyo ni touch.
tunafunga funga. Kila mmoja anashusha bunduki uwanjani.
Kio iko complete.
Tutajua wewe una gobole Hauna manati.
Complete.
Au na mashine gani?
Mashine.
Wala sio mchezo.
Kama mkiwa na spare kama hizo
Wacha tuone ambavyo Manchester City watadeal na hii issue ya Julian Alvarez kutimkia uko Madrid, Hispania, katika klabu ya Atletico Madrid ambayo nayo
iko vizuri. Wengine utasikia oh, mpaka mpandishe nani, mnakumbuka tutafanya nini?
Kuna SMS mfaza?
inaonyesha nia za
Eh?
Kuna SMS?
dhati kabisa za kujiimarisha kuelekea msimu ujao.
Nyingi tu kwenye hiyo Airtel, nyingi sana.
Mazungumzo kuhusiana na uhamisho wa Julian Alvarez kuhamia Wanda Metropolitano.
Oya kibabu ni aje?
Amekosekana KDB, kuna muda Pep alikuwa anamtumia kama second striker, kama namba 10 fulani.
Sasa hapa anafunza kioo kipya hicho hapo hicho.
Yes, alikuwa anacheza vizuri, lakini sio kama KDB alivyo. Kwa hiyo unaweza labda ukamuuliza Julian Alvarez, kila mtu yuko ndani ya Man City, tengeneza 11 na wewe ukiwa ndani ambayo kweli na kweli iko balance, kwa sababu
Ina maana unatengeneza hapo wewe umemaliza hivi ili weje?
Eh?
ukicheza akisema akicheza pembeni ya uwanja, lakini
Naona umempigia huko akasema.
Ah, si tuna mambo yetu tu hapa.
hawezi kuwa na hatari sana kwenye
Eh?
Tuna mambo yetu tu.
uwanja kama inavyokuwa kwa Doku ama Bernardo
Na inasema huko
Nataka niuze.
Silva. Side ameshavunja tena side, kwa hata pembeni ya uwanja kwake haipo.
Ah.
Anaweza kusema hivi na striker, wewe kabisa ndani ya moyo wako Alvarez, tunakwenda kwenye big game na KDB kwenye bench, comfortable kweli unataka kushinda mechi ya mpira wa miguu.
Ah, hiyo ni vizuri lakini.
Kwa hiyo is he a good player?
Boka.
Yes, he's very good. Kuna timu zingine anacheza vizuri tu, lakini mbele yako kuna Haaland, tunafanyaje?
Download. Download sasa.
Sasa wewe kuwa wewe Pep, Pep anaweza akamuita kuwa backup plan, mnambenchi vipi Haaland? Kwa hiyo tu hata wapinzani wanaweza kusema by the way Haaland Alvarez ni mchezaji mbaya, hapana. Kwenye World Cup umefunga na uko katika first 11 ya Argentina ambayo ni World Champions, na kwenye Copa America kule kule umetoa kadi. Kwa hiyo ni ile tu bahati mbaya iliyotokea, labda tu awe na roho kama ya Rodrigo Goes. Kwa kuna kipindi sahau sio ya nne Anthony Paul, Dwight Yorke, Elisheva Ole Gunnar Solskjaer. Kwa kuna wengine wanakuwa yaani semi ya mbali, kwa sababu alijua first choice ni Andy Cole na Dwight Yorke, itafanyaje? Au City wenyewe wawahi kuwa na Beckham, Balotelli, Tevez, Aguero. Unakubali? Itabidi lazima ukubali, kukubali. Hatuwezi kukataa.
Haifanya inatokea itoi.
Eh?
Mambo sio Argentina
Haipokei haitoi.
Haitoi message.
tabia hiyo.
Zinapokea.
Hapa chini ndo hazipokei.
Kupokea ile hiyo hizo nani line kupokea zote wakikutumia zinapokea. Sasa Airtel kutoa haitoi. Yaani kutoa haitoi. Kupokea inapokea, kutoa haitoi.
Hapa ndo anaiwasha. Kitu kipya na asili yake yapo hiyo kioo kipya hicho hapo hicho. Kagua vizuri mwanafunzi wangu, kagua vizuri.